Gamondi atua Algeria kibabe, achimba mkwara mzito. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka bayana kuwa wanaenda Algeria kwa lengo moja la kusaka ushindi utakaowaweka salama katika kundi lao kuelekea mchezo wa kwanza hatua ya makundi unaotarajiwa kupigwa Novemba 24 mwaka huu dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Gamondi ametoa kauli hiyo wakati kundi la kwanza la wachezaji na viongozi wa Yanga likiwa limeondoka nchini alfajiri ya jana kuelekea Algeria tayari kwa mchezo huo. Gamondi amesema matumaini yake makubwa ni kuona mafanikio. Gamondi amesema matumaini yake makubwa ni kuona wanafanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa kwanza ili kujiweka katika wakati mzuri wa kwenda katika hatua ya robo fainali. Gamondi amesema matumaini yake makubwa ni kuona wanafanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa kwanza ili kujiweka katika wakati mzuri wa kwenda katika hatua ya robo fainali. Na nukuu maneno yake, "Tunaenda kucheza mchezo mkubwa ambao umebeba taswira na mwelekeo wetu katika michuano hii. Sio rahisi kwa sababu presha ni kubwa kutokana na rekodi ya timu hasa msimu uliopita, lakini tunachotaka kuona matokeo mazuri upande wetu. Ukweli sina mashaka na wachezaji wangu, ingawa ratiba ya michezo ya timu za taifa kwa kiasi fulani imetupa ugumu, lakini malengo na mipango yetu ya kuhakikisha matokeo ya ushindi tunapata na wapinzani wetu walivyo, amesema Gamondi. Kundi la pili kusepa leo. Kwa mujibu wa mwandishi Wilbert Molande, msafara wa pili wa wachezaji na viongozi wa Yanga leo alfajiri umeondoka kwenda nchini Algeria kuungana na wenzao. Mastaa hao watakaoungana na wenzao siku ya leo ni wale ambao wapo kwa kiasi kikubwa katika kikosi cha timu ya Taifa Stars, ambapo usiku wa jana walikuwa na kibarua dhidi ya Morocco ukiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Wachezaji hao ni Metacha Mnata, Abu Twalib Mshery, Dickson Job, Nickson Kibabage, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Wengine wa kigeni watakaoungana na kikosi hicho kuanzia leo hadi siku ya kesho ni Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu, "Nimewaachia maagizo viongozi waliobakia Dar es Salaam kuhakikisha wachezaji waliokuwepo katika majukumu ya timu za taifa wanasafiri mara baada ya mchezo dhidi ya Morocco, amesema Gamondi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.